Naitwa James Karimi Waiganjo, mkazi wa Nakuru County, kiongozi wa Jubilee. Na wakati huu hatutaki mchezo na Jubilee. Ile mtu anafikiria atakuja kuchezea kwa Jubilee, ataonana na soldiers wa Jubilee ambaye wako on a mission. And the mission is Jubilee Operation Rudi Nyumbani. Jubilee Operation Rudi Nyumbani. Na Mkikuyu yeyote ako pahali anajua yeye ni Mkikuyu, ajue Jubilee imeamuka na ndio nyumba ya Mkikuyu. Jamii ya Wakisii leo wametoka all over the county kuja kuitika mwito wa Rais Kenyatta, Rais Uhuru Kenyatta mstaafu. Na asanti sana kwa jamii ya Wabagusi kuja kushirikiana na sisi katika Jubilee, kuongoza kampeni za Jubilee ambaye tumepewa mtu mmoja anaitwa Matiang'i. Na Matiang'i ndio anatuongoza kwa Jubilee kuelekea kwa muungano wote utakuja. Na kwa hivyo sisi tuko nyuma yake kulingana na tumeagizwa na Rais mstaafu ambaye ni Uhuru Kenyatta. Na katika Mlima hii na shida ikiitwa Mlima, kiongozi wa Mlima ni Uhuru Kenyatta. Msiseme kuna mtu mwingine, hatujui mwingine. Na ule anajiita ati ni Kingpin ni Mlima, leo ateremuke aseme Uhuru Kenyatta ndio Mlima. Na sisi kama jamii ya Wakikuyu na Wakisii leo tumeungana kwa kampeni moja ya kupigia debe Mheshimiwa Matiang'i. Na wale wajumbe wote wamekalia viti ya Jubilee, na hatuoni kwa mikakati ya Jubilee, watokezee waseme wako wapi. Na hawa wamechaguliwa na Jubilee na wameenda milengo ingine. Naomba Kenyatta wafutwe karamu kuwe vacant. Hawawezi kuwa ati wako Jubilee na wanakulia nyumba ya Jubilee na wako milengo ingine. Kwa hivyo mtu yeyote anajiita ni MP wa Jubilee ajue tumeanza kuwafuata na tutawatoa pahali mwejificha na mtuambie kama mko Jubilee ama mumeenda. Kwa leo sisi mkutano iliyoko hapa ni ya jamii kutoka baribari ya Wakisii, viongozi wa Wakisii, ya jamii ya Kisii ambaye ni ya Mugusi, na tumeamua kimoja ya kwamba tuko nyuma ya Matiang'i kupitia Uhuru Kenyatta.
Asante sana wana media. Mimi nimeleta shukuran. Mimi majina. Kwa majina naitwa Jared Momanyi Magoma. Mimi ni mkaaji wa Nakuru. Pia mimi ni mmoja wa waniaji kiti ya MCA katika Kaptembwa Ward. Ile kitu nimeona siku ya leo, nimeshukuru sana. Watu wetu wote katika Nakuru wamekuja pamoja wakisema shukran kwa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, kwa sababu mheshimiwa wetu amepea ndugu yetu Fred Matiang'i bendera ya Jubilee. Yeye ndiye atapeperusha bendera ya Jubilee, na sisi tunakuombea Mungu. Tuombe Mungu sote Kenya mzima, ndiposa ya kwamba tupate huyu kiongozi, kwa sababu huyu kiongozi ni mchapakazi. Huyu kiongozi atarekebisha hii nchi. Mkiangalia mambo ya health imelala chini, hakuna viongozi ambao wanaweka mambo vizuri. Ukiangalia mambo ya education imeisha. So mimi naomba ya kwamba tuombeane. Nikisema Matiang'i mnasema mbele pamo. Matiang'i, Matiang'i, one term, one term. Thank you very much na Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Grace Change. Siku ya leo tumekuja katika ofisi ya Jubilee Nakuru County tukiwa na lengo moja ya kwamba tumekuja kushukuru our president.
Uhuru Muigai Kenyatta kwa kutuchagulia shujaa wetu Fred Matiang'i kuwa president katika nchi yetu ya Kenya. Na siku ya leo zote Nakuru County tumeamua ya kwamba tumeingia katika chama cha Jubilee. Wengi wetu tulikuwa katika vyama tofauti, lakini siku ya leo zote tumesema ya kwamba hakuna kuwa katika chama kingine kile. Chama ni kimoja peke yake, Jubilee. President ni mmoja wa 2027, Fred Matiang'i. Na tunashukuru sana, tunashukuru sana Uhuru Kenyatta kwa kutuchagulia huyo kiongozi. Siku ya leo hakuna kabila yoyote, tuko hapa kama kabila zote za Kenya, na tumetangaza ya kwamba kiongozi ni mmoja na ni Fred Matiang'i. Kiongozi ni nani? Kiongozi ni nani? Kiongozi ni nani? Tunataka tuweze Uhuru aweze kuja Nakuru ili tuweze kumwambia ukweli ya kwamba sisi tuko pamoja. Nakuru hakuna tofauti, kutoka MCA kwenda MP kwenda governor kwenda senator kwenda president, nguo ni moja ya red ambayo ni Jubilee, ambayo ni kutoka socks mpaka kofia ni red ambayo ni
Nataka kuchukua hii fursa kuwashukuru kwa kupata nafasi ya kukuja hapa, alafu tutoe maoni kwamba tumekuja hapa kwa sababu ya mwaliko wa chairman wa Jubilee Nakuru County kwa kupata nafasi kutuita hapa ili tutoe maoni. Kile ningesema kwa niaba ya wazee wa kutoka eneo la Kisii ni kwamba tunashukuru kiongozi wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa kutupatia hii nafasi ya kutuelekeza ni wapi tunaelekea katika uongozi wa hii taifa. Pili, haya maneno ya siasa mahali imefika, ni sisi wote tushikane, alafu tuone mwelekeo mahali inaenda, kwa sababu kila mtu ameona kwamba nchi haiendi mzuri, mambo hayaendi mzuri, na tusipochukua hii jukumu kama wana Kenya, tutawacha hii nchi ikielekea mwelekeo mbaya, na watoto wetu watakuja kusumbuka na vizazi vingine vijavyo. Pili, hizi sarakasi tunaendelea kuona viongozi kutukanana, viongozi kuleta mambo ingine ambayo haitakikani. Tunataka kukemea kwa uwezo wetu wote kwamba kuacha tufanye siasa ambao iko na mwelekeo. Uza sera zako, ambia wananchi ni nini unataka kufanya na ni wapi dunia inaendelea. Tukiangalia hasa mambo ya kilimo sana sana katika hapa Nakuru, mambo ya pyrethrum imeenda mramba, mambo ya pyrethrum inaendelea kukufa. Tukiangalia na tukijua kwamba nchi hii ilikuwa inategemea mambo ya pyrethrum kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kitofu ya kutibu magonjwa mingi ambao tuko naye. Sasa tunaendelea kupata madawa mengine kutoka hatujui ni wapi, magonjwa imejaa na ni kwa sababu ya uongozi mbaya. Kwa hivyo leo tumekuja hapa kutoa uhakikisho moja kwamba chairman, endelea kutuongoza, endelea kutupatia mwelekeo, lakini tuko nyuma yako na tukisema sisi wote ni wa one term. Alafu ya mwisho, mahali popote Fred yako asikie haya maneno, endelea na kukutana na wananchi, endelea kuweka macho yako mpaka 2027. Hii mambo ingine kidogo kidogo ya pesa 8 isikutoe kwa laini. Watu wote wako nyuma yako, endelea na vaa hiyo kofia ya ushujaa, na Mungu wetu ambaye ameona mahali tunaelekea atakuokoa ili upate kuongoza hii nchi vile tena tumewahi kuambiwa na viongozi kutoka huko nyuma. Hayo ndio yangu. Kwa majina mimi naitwa Monda Justus, ni kutoka Molo, na hapa umeona hapa ni viongozi wenzetu ambao wametoka katika maeneo yote ya Molo constituency 11.
Bochele, natoka Gilgil. Ninashukuru sana kwanza, namshukuru kwanza the former president kwa kuweza kutuangalia na akaweza kutuchagulia mmoja wa kwetu, kijana wa kwetu, na akaweza kusema ya kwamba anaweza kuwa president. Ninaamini ya kwamba inawezekana.
Kwa sababu ya yale Uhuru aliongea last time ambao tungekubali kumfata, hatungekuwa mahali tuko kama saizi. Health inasumbua sana. Mimi ni mmoja mwenye nimeathirika na health. Kuna madawa tulikuwa tunachukuaga madawa za HIV. Saizi ukienda kuchukua lazima ulipie. Of which hiyo miaka yote hatujawahi kuwa tukilipia. Lakini kwa saizi tunagandamizwa kwa sababu lazima ulipie. Kuna CD4 count lazima ulipie. But najua ya kwamba Matiang'i akisimama, he is a game changer. Anaweza change na tunaweza pata hiyo madawa na ni kiongozi mzuri. Tunashukuru. Pia tunashukuru chairman wetu wa Jubilee kwa kuweza kutukaribisha hapa Nakuru, na Jubilee mbele pamoja. Jubilee, Jubilee, Matiang'i tuoma, Matiang'i tuoma.
Roge Mushiri, former MCA Subukia. Hii ni office headquarters ya Jubilee. Na siku ya leo tumekuja kusema ya kwamba tunamshukuru sana Bwana Karemi, chairman wetu, sababu ameorganize familia wote wa Wakisii ambao walikuwa wanataka sana kuja kusema asanti kwa rais wetu Uhuru Kenyatta kwa sababu ya ile shughuli sasa alitupatia Matiang'i ili awe ndiye flag bearer wa Jubilee. Kwa hivyo nataka kuomba vijana wetu ambao mlijitokeza mkasema mnataka uongozi katika nchi hii na mkamtaja Bwana Matiang'i, tafadhali nawaomba nyinyi wote sasa mchukue kura ili maombi yenu vile mlisema mngependa Matiang'i aongoze, mjitokeze nyinyi wote na mseme Matiang'i tosha. Sisi wote ni watu tuko nyuma ya Uhuru Kenyatta ambaye alisema ni Matiang'i. Asanteni sana.
Jina naitwa Aiko Kimanga David, ni mkaaji wa Kaptembwa. Kama mimi kijana nasema ya kwamba we owe Fred Okengo Matiang'i, na sisi ndio tulimfanya akatoka mahali alikuwa anafanya kazi akakuja hii Kenya. Kenya needs fixation. Hata ukiangalia saa hii mambo yenye inafanyika kwa hii country, it is very weird. Na sisi vijana haturidhishwi, vijana hawana kazi, vijana wanahangaika, mara oh insecurity, health ni menace. Sasa hii tunaelekea wapi? We want to say that enough is enough. We are not going to keep quiet tukiona mtu akitufanyia mchezo. Sisi vijana hatuwezi chukuliwa kimchezo. Fred Okengo Matiang'i, whether ikuwe tu hatuna fare, hatuna chochote, we'll go all over the country na tutasema Matiang'i tosha, and we are not going to repeat. Na mimi nitasimama na wewe kama kijana yake, lazima ufike State House, whether Kasonga akubali asikubali, one time ni real, na we are not going to repeat that. Lazima to fix the country from ward to national government. Kuna kitu moja vijana wetu hawajapata, himisho. Actually they have not been encouraged ya kuchukua kura. But I want to assure you that I being one of the youth, lazima nimishe vijana from my family, mahali naanzia, lazima nimishe ndugu zangu wote wachukue kura, wajiandikishe kama wapiga kura, and then from there I will just extend. After nimemalizana from family, lazima tuende up to national government. Lazima tutafute kila mahali kijana hapo, na we'll knock every household kuhimiza vijana wajiregister kama wapiga kura, na lazima tupige kura this round. Hatutaelekezwa, sisi wenyewe tutachagua kiongozi ambaye anafaa.
Marĩtwa njĩtagwo James Karĩmi wa Iganjo na ndĩ mũikari wa Nakuru County, ngĩtongoria kĩama kĩa Jubilee. Na andũ nĩ meyũragia ciũria nyingĩ atĩ ndongoragia Jubilee nĩkĩ. Kenyatta arĩ Murang'a nĩ araugire mũndũ harĩa arĩ erutĩre gũtongoria kĩama kĩa Jubilee akorwo akĩkĩrutĩra wĩra. No ndũngĩhota gũkorwo we ũrĩ kũndũ ũraria ũhoro wa Jubilee wĩhithĩte. Ĩno ti bangi atĩ enderio mũhuko. Gĩkĩ nĩ kĩama na nĩ national party, na tũtingĩmĩtwarithia ũrĩa andũ angĩ marenda, na ithuĩ twĩrutĩire gũtwarithia kĩama gĩkĩ ta kĩama kĩa Jubilee kĩraikarĩire thirikari. Kwoguo ithuĩ tũtirehitha, nĩ tũkumĩra tũgĩetha mission ya gũcokia kĩama kĩa Jubilee thirikari-inĩ.
Kũrĩ ambunge mathurirwo na kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee na maikaraga makaunga thirikari mũkono, kũngĩ makauga nĩ meikarĩtie, mũngĩmera atĩa?
Ambunge acio mehithĩte mabebe-inĩ, ambunge acio mehithĩte mabebe-inĩ, kĩama nĩ gĩkũmũkora o kũu mũrĩ, na nĩ mũkuoerwo hatua ya kĩama, tondũ mũtingĩkorwo mũrarĩra nyũmba mũgacoka gũthiĩ kwĩhitha kũngĩ. Kwoguo nĩ ndahimiza mũndũ wothe wacagũrirwo na Jubilee acoke Jubilee arĩrie kuo, nĩkuo platform ĩrĩa yamũtwarire bunge. Na tũtikuona nĩkĩĩ gĩatũmire tũhũrĩre andũ kura macoke matũthame mathiĩ makehithe maragie mena kũu na tũtiũĩ ũrĩa mararia.
Na mandate ciao tũtiramenya nĩ irĩkũ.
Ũmũthĩ nĩ muma na mũcemanio uma wa na uma wa kĩ?
Uma wa atongoria othe a Gĩthii katika kaunti ya Nakuru nĩ magũkĩte kũmenya ũrĩa Kenyatta augire na nĩkĩ gĩatũmire appoint mũndũ wao ũmwe Mũgĩthii wĩtagwo Matiang'i, no nĩ marĩkia kũmenya ũmũthĩ nĩkĩ gĩatũmire na nĩ majoin Jubilee, ona arĩa mauma ODM nĩ maingĩra Jubilee, na arĩa angĩ mararĩ ciama ingĩ DCP nĩ mathama ũmũthĩ maingĩra Jubilee nĩgetha mabuate mũndũ wao. Tũrĩ o hamwe mũng'ethanĩro-inĩ, no mathang'a me kĩondo kĩmwe matigaga kũringana hanini, no nĩ marĩ kũringana macoke makire o kĩondo-inĩ kĩu makuo nĩ mwene kĩondo.